Uwanja wa Jamhuri ulikuwa na shughuli nyingi ambapo mashabiki wengi walijitokeza kushuhudia mashindano ya mbio za pikipiki ya Afrika Mashariki. Wakenya walianza kwa kasi hasa katika kitengo kikuu ambapo Tom Porter aliongoza Wakenya wengine kutoa ushindi huku Anthony Nelson akichukua nafasi ya pili. Kenya ilitawala kabisa kitengo hiki.
It is really. They only race for 20 minutes here in Kenya, and I've just come back from Europe where it's 40. So 20 minutes is just a warm-up. So by the time I finish the race, I'm just warmed up, ready to go again.
There's a few new things that have come up, and the jumps are looking good. I'm just maybe getting older, so maybe I'm a bit scared to jump like I used to.
Kitengo kingine kilikuwa cha 125cc ambapo licha ya Uganda kuwa na washiriki 10 dhidi ya watatu wa Kenya, Uganda walikosa kushindana na Wakenya walio na uzoefu wa uwanja huu ambapo Shivam Vinayak wa humu nchini na Trevor Mwenja waliibuka washindi. Tutu Maina na Cruz Muigai wa Kenya walishinda kitengo cha 85cc huku Wakenya wengine Ivan Guya, Apollo Mbuki na Eugene Maina wakiwafungia nje wageni katika kitengo cha 65cc. Mambo yalikuwa vivyo hivyo katika kitengo cha 50cc ambapo Walter Kuria, Mirigu Njiri na Owen Ashley walitamba bila wasiwasi. Uganda na Tanzania walikosa kuwika katika mashindano hayo licha ya kuandaa raundi ya kwanza na pili. Mashindano haya siku moja yalikamilika hii leo.